Habari wapenzi wa Official Dating Assistance, wapenzi wa ODA Real Love Story, ni mimi tena Shena ambaye ni dating assistance na pia ni life coach. Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha ODA Real Love Story, na kama wewe ni mgeni basi usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza kengele iliyoko upande wako kulia ili usipitwe na mambo mazuri ambayo yanaendelea kuwepo katika channel hii. Leo nimekuja kuzungumza na wale vijana ambao wanatamani kufika majuu na wale wazazi ambao wanatamani vijana wao waweze kufika majuu. Kumekuwa na wizi mwingi sana sasa hivi ambao wanawasaidia watu kuweza kufika majuu. Watu tu wamekuwa wanaanzisha hizi agents na wakiwaibia watu pesa, wakiwachaji watu pesa kwa kuwaaminisha kwamba watawafikisha majuu. Lakini kuna mambo ambayo mnatakiwa kufahamu ni kwamba agent hawezi kukusaidia wewe kupata visa. Agent anaweza kukusaidia wewe ukapata nafasi kama ni ya chuo ya kimasomo, akakusaidia si kupata admission, lakini unapoenda kwenye swala la visa ni wewe ndo ambaye unaenda pale kusubmit documents zako, na wewe ndio ambaye utakayeulizwa maswali kuhusiana na hiyo visa ambayo unaiomba. At the end, kila kitu kinakuwa kwamba kiko chini yako, wewe ndo ambaye umeshikilia hii destiny yako. Sasa watu wengi wamekuwa kwamba hawataki kufanya research. Ni mtu tu anakuja anaanzisha kampuni anasema mimi nawachukua watu nawasaidia kuwapeleka ughaibuni, basi mtu yuko tayari analipa pesa, na wanakuwa na mbinu nyingi za kutaka kuchukua pesa kutoka kwako. Kuna wengine wanakuja na fomu kabisa, mnanunua fomu, mnajazishwa ile fomu ukiwa na imani ya kwamba mimi sasa nafanikiwa, naenda huko, either naenda kikazi au naenda kimasomo. Kwa wanakuwa wamechukua pesa ya kwako ya kuhusiana na masuala ya fomu. Wanakuja tena wanachukua tena pesa nyingine kuhusiana na maandalizi ya safari, na ni pesa nyingi sana ambazo watu wamekuwa wakitoa kwa lengo la kupata kazi majuu, kwa lengo la kupata kwenda kusoma majuu. Sio kitu kibaya kuwa na ndoto, sio kitu kibaya kupambania ndoto zako, lakini inabidi umakini mkubwa sana kwenye jambo hili. Na endapo wewe unahitaji kwenda kusoma, ni vizuri ukaingia mwenyewe mtandaoni. Ingia mtandaoni, Google, tafuta vyuo ambavyo viko katika nchi ambayo unataka kwenda. Nenda kasome review za zile vyuo, zile reviews zinaelezeaje hicho chuo. Na baada ya hapo, ingia kwenye website ya chuo, ingia, tafuta, omba admission, fanya kila kitu mwenyewe. Ingia pale, utakutana kabisa na watu wahusika ambao utazichukua email zao, utawa contact na watakupa maelekezo mazuri ya nini cha kufanya. Fanya mwenyewe kila kitu upate admission, kila kitu. Kama unayo pesa, ni wewe mwenyewe unaweza pia kufanya mambo hayo, na ukaenda pia ubalozini kuomba visa ya kimasomo ukiwa na documents zako zote halali ambazo umezihangaikia mwenyewe na chuo husika ambacho ulikuwa unawasiliana nacho. Kuhusiana na masuala ya kazi, mimi nataka niongelee kwa Ulaya. Nimeshakuwa nikiongea sana, lakini nimeona niongee tena. Kuhusiana na swala la kazi kwa Ulaya. Ulaya ni nchi ambazo wanazungumza lugha zao asilimia kubwa. Nchi zilizoko hapa wanazungumza lugha zao. Ni lazima ufahamu lugha ya nchi husika, then ndo uweze kujaribu hizo opportunities za kuona kama wewe unaweza pia kufanikiwa kupata kazi kwenye hizo nchi. Kwa hiyo jamani, msidanganyike. Kuna video nimeona ina trend na nimeona niiweke hapa muweze kuisikiliza vijana na wazazi wanavyolalamika kuhusiana na masuala ya kutapeliwa kwa sababu tu ya kuahidiwa kwenda kusoma nje au kwenda kufanya kazi nchi za nje. Kwa isikilizeni hapa kwa makini, na imani kuna kitu kikubwa ambacho mtajifunza na mtafungua pia akili zenu na kujua kwamba mwanzie wapi. Kwa sababu inasikitisha sana, mimi binafsi yangu nasikitika sana kuona Watanzania wenzangu wanaingia kwenye janga la kutapeliwa kwa sababu tu ya kushindwa kukaa kwenye kompyuta na kuweza kufanya research na kuweza kusoma na kuweza kujua na kupata taarifa ambazo ni sahihi na kuliko hizi taarifa za juu juu tu na zinazopelekea watu kuingia kutapeliwa na kuibiwa pesa nyingi. Tizama video hii alafu niandikie maoni yako.
Ya vijana ambao walipaswa kwenda kusoma na kufanya kazi nje ya nchi kupitia fursa mbalimbali ambazo walitangaziwa kupitia moja ya taasisi iliyopo hapa nchini wamejikuta wanatapeliwa na sasa wamemwandikia barua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumwomba awasaidie.
Miongoni wa wanafunzi ambao tulitakiwa twende kusoma nchi za nje, na baadhi ya wenzangu waliokuwa wanatakiwa kwenda kufanya kazi nchi za nje Singapore, tumeshindwa kwenda, na tuliwaamini na tuliamini kampuni ya Pepsla na baadhi ya maajenti tuliwaamini, ila mpaka sasa hatuelewi hatima yetu. Tunayoomba serikali itusaidie, itusikilize, kwa sababu tumeacha masomo yetu, wengine wenzangu wameacha kabisa kazi zao kutegemea hii kampuni itufanyie kazi.
Nikitarajia kwenda kusoma nchini Canada, Lakini toka mwaka jana mwezi wa 11 mpaka sasa hivi hatujapelekwa. Hivyo tunaomba sana serikali yetu chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie, kwa sababu mtuhumiwa tayari yuko tayari mahabusu, lakini process zinavyoenda hatuzielewi. Kwa hiyo tunaomba kabisa mama yetu Samia na viongozi wakubwa mtusaidie kwa sana na hili swala, kwa sababu wazazi wetu wanaumia, maajenti wanaumia, huku hatujui kwamba mchakato huu utaishia lini.
Wametapeliwa fedha nyingi, bilioni 3 na milioni 7. Wao walipewa kazi ya kuwa mawakala wa kampuni ya Pepsla ili kutafuta watu wanaotaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, lakini pia wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma nje. Na kwa bahati mbaya wamekusanya pesa nyingi sana kwa wananchi na wakaweka kwenye akaunti za kampuni hiyo. Kilichofanyika, yule bwana alitoroka, lakini kwa jitihada zao binafsi walimfata Kenya, wakamkamata Mombasa bila usaidizi wa polisi na wakamfikisha Tanzania. Taarifa nilizonazo ni kwamba yuko tayari mahakamani, kwa hiyo siwezi kuongelea swala hilo kwa kirefu, kwa sababu mahakama itaamua.
Tuko kwenye changamoto kubwa sana kwa sababu kuna jamii ilituamini, tukachukua tukaunganisha na yule nani mkurugenzi wa Pexpla ambayo ni Mr. Javan au Daniel, lakini mpaka saizi vijana wako mtaani waliokuwa wanatakiwa kwenda kusoma hawajaenda. Vijana waliokuwa na kazi waliacha kazi wakijua kwamba wanatafutiwa kazi huko Singapore, hawajaenda, na kiasi kikubwa cha pesa amekusanya kutoka kwetu ambayo ni zaidi ya bilioni 3 na pointi zake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na tumemwandikia mama yetu Mama Samia, tunajua serikali yetu ni sikivu, tunaomba itusaidie.
Naamini baada ya kutizama video hii kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kikubwa sana, na kuna elimu kubwa ambayo utakuwa umejifunza, na ni funzo kubwa ambalo utakuwa umelipata na kuiangalia pesa yako mara mbili, wewe mwenye ndoto ya kufika ughaibuni au wewe mzazi ambaye unatamani kijana wako aweze kufika ughaibuni. Ni vizuri haya mambo ukayafanya ukiwa una uhakika na hicho kitu ambacho unaenda kukifanya, sio tu mambo ya kuambiwa ambiwa. Jitahidi, ingia kwenye mtandao, soma, fanya research mpaka unakuja unajiridhisha wewe mwenyewe. Ni vizuri mkahangaikia mambo mwenyewe, kwa sababu kama una pesa za kumpeleka mtoto wako aende akasome ughaibuni, manake pia mna uwezo wa kufanya nyinyi wenyewe procedure, kuingia kutafuta chuo kupitia mtandao, chuo ambacho ni cha uhakika, na mkafanya kila kitu nyinyi wenyewe na mtoto akafanikiwa kuweza kufika ughaibuni. Cha nyongeza, ni bora ukajipa muda unapotaka kufanya jambo. Jipe muda, fanya uchunguzi wako taratibu, hata kama itatake 1 year au itatake zaidi ya hapo, miaka zaidi ya hapo, ni vizuri lakini ukafanya jambo lako ukiwa tayari una upeo nalo, ukiwa tayari unalifahamu kwa kina, kwa utaratibu kabisa, kwa sababu hiyo ndo maana ya investment, namna ya kujiwekeza. Kwa haya mambo ya kukurupuka, unaambiwa lipia haraka haraka, tunachelewa, yanakuwa na madhara mengi sana. Ni kweli wanasema ya kwamba bahati inapofika basi uifanyie kazi mara moja, usiicheleweshe ikalala, lakini zingatia zaidi hapo unapopaingia ni penyewe au sio penyewe. Kwa ni vizuri ukatake muda wako, ukachukua muda wako kuweza kulitafakari jambo ambalo unataka kulifanya, kuweza kuliangalia kwa kina mpaka ujiridhishe. Haraka haraka haina baraka. Kwa hivyo usiwe na papara, chukua muda wako, angalia jambo mpaka likuridhishe ndani ya nafsi yako, uone sasa ni sawa. Najua sisi vijana tunakuwa tunataka mambo ya haraka, unataka mambo yako yaende chapchapu, yani unaona kama vile unachelewa, lakini hauchelewi. Unapo force mambo, unaweza ukajikuta sasa ndio unachelewa zaidi, kwa sababu unajikuta umekatishwa tamaa kwa mambo mengi na mambo ya kutapeliwa. Kwa hiyo it's better ukachukua muda wako, ukatumia muda wako kufanya mambo yako taratibu, na penye nia panakuwa pana njia. Kwa hiyo usihofu kabisa, wakati sahihi upo na wakwako ukifika, kila kitu kitakuwa very smooth. Muda ni majibu sana katika maswali mengi na katika mambo mengi ambayo tunayataraji kuyafanya. Na pia ni kumwomba sana Mungu akukutanishe na watu ambao ni sahihi, na katika wale watu sahihi ukaende nao vizuri ili uweze kufanikisha ndoto zako. Kwa pia tumwombe sana Mungu aweze kutufanikishia na kutukutanisha na watu sahihi ambao watatuvusha mahala fulani katika hali sahihi. Kwa hivyo ni hayo tu kwa leo, na na imani tutakuwa tumejifunza kupitia video hii. Niwatakie mchana mwema na niwatakie kila laheri wale wapambanaji, Ndoto za kupambania ndoto zao. Niwatakie kila laheri, lakini be very careful kwa sababu wezi ni wengi na wanapita njia hiyo hiyo kukusanya pesa kwa watu katika wao kujinufaisha, na wewe ndo ambaye unakuwa umeingia mkenge. Maisha ni magumu kwa kila mtu. Kwa mtu anapoona opportunity ya kuweza kupata pesa kutoka kwako, hawezi kuilazia damu. Yeye anachoangalia ni yake aweze kumwendea. Kwa kama umemfuata direct, unamuonyesha kwamba una pesa na una shida, uko desperate, unataka kusaidiwa kwa hilo jambo, na yeye akijiangalia naye ana shida, ana pesa, anahitaji sana pesa, basi anapita na wewe ili yake amwendee, na wewe ya kwako anakuwa amekuharibikia. Kwa kuwa makini sana, jilinde, ilinde pesa yako, linda muda wako, linda nafsi yako. All the best wapambanaji, nawapenda sana na chao chao. Msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuweze kukua zaidi, tuweze kuwaletea mambo mazuri mazuri zaidi. Asante.